Mtazamaji wa Kishamba TV, tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Usishtuke kuona mabadiliko ambayo unayatazama hapo kwenye skrini yako. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa na ni maboresho ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa. Kama ambavyo unasoma mabango mbalimbali yameandika African Football League. Moja kwa moja ni maandalizi kuelekea tarehe 20 ambako tutakwenda kushuhudia ufunguzi wa AFL hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakicheza na Al Ahly Miamba kutokea kule nchini Misri. Si Kishamba Media tuko hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa na tupo tayari kukujuza kila kitu ambacho kinajiri hapa, mengine mengi, lakini pia maboresho ya uwanja huu yamefikia wapi, kwa sababu tunafahamu uwanja huu ulikuwa unafanyiwa maboresho mengi kweli kweli, pitch, lakini pia mifumo mbalimbali ya maji, vyoo, lakini pia alarm ya hatari na vitu vingine vingi vilikuwa vinafanyiwa marekebisho katika uwanja huu. Unatazama hiyo pitch imenyooka kweli kweli, ukitazama unaweza kusema ni kapeti, lakini hiyo ni nyasi asili kabisa, inamwagiliwa na inajazwa mbolea. Uwanja umetulia kweli kweli, unaonekana uko tayari kabisa kwa ajili ya mchezo tarehe 20. Mambo mengine yanaendelea kama ambavyo unatazama, na kitu kingine kikubwa ni juu ya hizi screen kwa ajili ya matangazo, na kama ambavyo unatazama tayari zimekwisha kuwekwa. Hapo jana zilifanyiwa majaribio, lakini na taa pia ambazo zinakuwa tunasema ni taa ambazo zinakuwa zina uangavu, taa ambazo zinatoa mwanga mzuri kweli kweli. Ukitazama kwa mbali unaweza ukasema sio Tanzania, unaweza ukasema hapa ni nje ya Tanzania, unaweza ukasema hapa ni Ulaya kwa namna ambavyo uwanja huu wa Benjamin Mkapa umebadilika kutokana na maboresho ambayo umefanyiwa kwenye pitch. Lakini kama ambavyo unatazama hapo ni LED screen hizo kwa ajili ya matangazo. Unavyoona hapa ni mafundi wanaendelea kuwekaweka mambo sawa, wanaunganisha unganisha nyaya na vitu vingine vizuri. Meneja uwanja amesema kwamba jioni pale, ukija jioni katika uwanja huu utaona namna ambavyo vitu vina display vizuri, utaona namna ambavyo hizi screen zinaonesha HD ya hatari, lakini pia taa zile ambazo zimewekwa. Mafundi wanaendelea kufanya kazi yao, sisi tunasubiri kuiona hiyo tarehe 20. Binafsi mimi natamani kuiona tarehe 20 ikifika ili nitazame vitu vizuri vya namna hii. Hizi LED screen tumeshazoea kuziona pale katika dimba la Azam Complex Chamazi, lakini tulipokwenda pia katika michuano ile ya ngao ya jamii kule jijini Tanga tulishuhudia tukiona katika uwanja ule wa Mkwakwani kuziona hizo LED TV kwa mara ya kwanza zimetua hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hivi hakuna tena kuweka yale mabango ya sasa hivi ni vitu vina display tu kwenye TV na mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Tunakwenda kidigitali. Ukitazama kama ambavyo nakwambia, ukija hapa kwa haraka haraka unaweza hapa sio Benjamin Mkapa, kwa namna ambavyo mambo yamebadilika kweli kweli. Waga Waswahili husema mgeni njoo karibu, wenyeji tupone. Maanake amekuja African Football League, tumepewa ufunguzi na Simba pia ndio timu ambayo inatuwakilisha Tanzania na tumevipata vyote hivi vizuri, nikimaanisha serikali imepata mwamko wa kuturekebishia uwanja kwa sababu ya African Football League, lakini pia tarajia mengine makubwa zaidi kwa sababu pia tumepata uwenyeji wa AFCON 2027. Kwa hiyo mengi mazuri yanakuja zaidi ya haya ambayo tunaiona hapa. Ukitazama hiyo picha hapo uwanjani hapo, kweli. Tazama huo. Imevuta picha, umekaa pale jukwani pale VIP, ukitazama chini unaona boli lina pembeni, unaona tu vitu vina display. Sasa hivi hata ukija kwenye mechi za mchana hamna kusema lile bango linaniumiza macho. Sasa hivi ni unaona play na mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Haya ndio maendeleo ya soka kwa ujumla. Hii ni Kishamba TV kama kawaida, si bado tupo hapa Benjamin Mkapa Stadium na tunaendelea kujuza kila kitu ambacho kinaendelea na kukumbusha asilimia 97 za maboresho ya uwanja huu ndiko ambapo tumefikia hapa. Mechi ni tarehe 20 na hii ni Simba na Al Ahly, ufunguzi wa African Football League. Hapa ni Media Center, sehemu ambako inafanyika ile mikutano ya baada ya mechi na kabla ya mechi, nikimaanisha pre-match conferences zinakuwa zinafanyika hapo kwa uzuri kabisa, sehemu ya waandishi wa habari. Mtazamaji wa Kishamba TV, kama ambavyo unatazama, hiki ni choo cha wanaume.
Kama ambavyo unatazama hapo kuzuri kabisa, humu ndani kumefanyiwa marekebisho makubwa kweli kweli, hadi mlango kama ambavyo unatazama hapo umebadilika. Lakini pia kama ambavyo unatazama hapo mbele, hiko pia ni choo cha wanawake. Marekebisho ni makubwa kweli kweli. Mwanzoni ulikuwa ukipita hapa kwanza ilikuwa ni lazima ushike pua, lakini sasa hivi mambo ni mazuri kweli kweli, marekebisho kila sehemu, na mojawapo mifumo ambayo imefanyiwa kazi ni mifumo ya vyoo na maji taka. Basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Naendelea kuzungusha zungusha maeneo ambayo yameendelea kufanyiwa marekebisho hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na moja ya maeneo hayo ukiacha pichi sehemu ya kuchezewa ni mifumo hii ya vyoo. Basi mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Kutazama kinachoendelea kule juu, na jambo kubwa tunataka tukaangalie pale juu kuna marekebisho makubwa kweli kweli. Sehemu ya waandishi nayo pia imebadilishwa, ndio sehemu ambayo tunakwenda kuitazama hapo. Twende, karibu karibu, twende. Hawa ndio mainjinia wenyewe ambao wanasababisha uwanja huu unapendeza kweli kweli. Twende huku juu tukatazame marekebisho ambavyo yanaendelea. Basi mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Hapa nipo sehemu ambayo huwa wanakaa viongozi VVIP ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na penyewe panafanyiwa marekebisho kama ambavyo unatazama. Kwa namna ambavyo nimeangalia kwa haraka haraka, zinawekwa zile kama ngazi, alafu baada ya hapo vinawekwa viti ambavyo kila mtu ambaye yupo hapa anaweza kushuhudia mpira kwa uzuri kabisa. Ambaye amekaa hapa chini anaweza kaona mpira, amekaa hapa kaona mpira, na yule ambaye atakuwa amekaa pale juu basi naye pia ana uwezo wa kuona kinachoendelea hapa ni kwa uzuri kabisa. Kila mahali hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumeguswa, hakuna sehemu ambayo haijaguswa. Unatazama hapo na mafundi wanaendelea na kazi zao kwa uzuri kabisa. Naendelea kukumbusha zimefikia asilimia 97 za ukarabati wa uwanja huu. Tusubiri tuone tarehe 20 sio mbali. Na hii ndio sehemu ambayo tarehe 20 atakaa Gianni Infantino, rais wa FIFA, atakaa Patrice Motsepe, rais wa CAF. Ili eneo watakaa viongozi mbalimbali wa serikali, watakaa katika hili eneo. Tanzania tume bahati iliyoje sisi, tupewe kitu gani? Siku ya tarehe 20 humu patakuwa pamesheheni viongozi wa kila aina, watakuwepo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Bado ninaendelea kuzungusha, ziara hii haijaisha. Tunakwenda kwa waandishi pale juu kutazama vitu vinavyoendelea. Marekebisho ni mengi kweli kweli. Wewe ambaye unatarajia kuja katika uwanja huu tarehe 20, tarajia kukutana na vitu vingi sana ambavyo vitakuwa ni vipya machoni mwako. Vingine ambavyo utakuwa umeshazoea kuviona kwenye TV ukiangalia ligi kuu ya England pale, unaona pale Stamford Bridge ama Old Trafford ndio unakuwa unaviona, lakini sasa hivi utakuwa unaviona katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Twenzetu huko juu. Mtazamaji, hapa nipo katika eneo la Media Tribune. Hapa ndiko ambako mwanzoni waandishi walikuwa wanakaa hapa. Mimi nimekuja hapa nikashtuka, nikasema mbona pamebadilika? Nilikuwa tumeshazoea kuna hivi viti alafu kuna meza chini yake, lakini mambo yamekuwa tofauti. Meneja akaniambia hapo waandishi hawatokaa tena, hapo hamtokaa, mtakuwa mnakaa kule juu. Na ni kweli, nikusogeze pale ukatazame namna ambavyo mambo yalivyobadilishwa. Hapa tena sio sehemu ya waandishi wa habari, watakuwa wanakaa mashabiki. Lakini huku juu ambako mimi ninaelekea sasa, huku ndiko ambako kuna media ama watu wa media watakuwa wanakaa hapa. Na nikusogeze uone, karibu. Unatazama hapo mafundi wanaendelea na kazi, na hili sasa ndilo eneo ambalo waandishi wa habari tutakuwa tunaketi hapa na kufanya kazi zetu, na mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Na kama ambavyo unatazama eneo hili linaendelea na matengenezo, nikitazama kwa haraka haraka naona itakuwa ni sehemu rafiki sana kwa sisi waandishi wa habari. Licha kwenye kutazama mchezo, kwa kuwa eneo liko juu na kwa natazama mchezo kwa uzuri kabisa, lakini pia kwa sababu kuna mifumo ya umeme na internet itakuwepo hapa. Kwa hiyo mwandishi wa habari anaweza kukaa hapa na akafanya kazi yake kwa utulivu kabisa bila bugdha aina yoyote, mambo yakawa mazuri kweli kweli. Kwa hiyo rasmi sasa hili ndilo eneo ambalo sisi waandishi wa habari tutakuwa tunakaa, na tutaanza kukaa eneo hili kuanzia tarehe 20 ya ufunguzi wa michuano mikubwa mipya Afrika ya African Football. Badilika kweli kweli. Ukija tarehe 20 hapa, wewe kama ni mgeni basi unaweza ukashtuka ukasema hapa ni wapi? Unaweza ukasema hapa sio Benjamin Mkapa bwana. Maana yake mambo yamebadilika kuanzia pitch mpaka kwenye sehemu za kukaa, na mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Tokea nimefanya ziara hii hapa na kuzunguka hapa, basi mimi nimekuwa nikienjoy tu. Nikwambie tu kwamba mtazamaji, Hayo nimekupitisha kwenye maeneo machache ama mafupi tu ya ambayo yamefanyiwa marekebisho makubwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nimekupitisha pale kwenye pitch, umeona uwanja jinsi ulivyo, lakini pia nikakupitisha pale kwenye LED TV. Hizi ni screen maalum kabisa ambazo zitakuwa tuna yale matangazo mbalimbali yatakuwa na display pale. Hatutaona tena yale mabango ya kuprint, bali tutakuwa tunashuhudia zikidisplay tu pale vitu na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Hizi screen tumeshuhudia pale Azam Complex, lakini pia tumeshuhudia kule Mkwakwani jijini Tanga. Safari hii sasa ni zamu ya Benjamin Mkapa. Tarehe 20 mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Na kupitisha kule dressing rooms umeona mambo yalivyokuwa ni mazuri kabisa, zimetengenezwa za kisasa kweli kweli, kuanzia sehemu ya kubadilishia nguo mpaka sehemu ya maliwato kule, mambo yamekuwa ni bahua bahua. Nimekupitisha kule kwenye maliwato sasa yetu sisi mashabiki wanaokuja kutazama soka hapa baada ya kuenjoy soka. Je, mtu akibana na haja anaenda wapi? Sehemu ambayo anaenda ni salama? Moja ya eneo ambalo lilikuwa likilalamikiwa sana ni hilo, lakini meneja ametuthibitishia uhakika na ni sehemu ambayo mwenyewe nimejishuhudia kwa macho yangu, mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Nimekupitisha maeneo mengine ikiwemo pale VVIP, sehemu ambayo wanakaa waheshimiwa, palivyobadilishwa. Hata yule aliyokaa chini ana uwezo wa kuona mpira vizuri kabisa na maisha yanakuwa mazuri. Na kupitisha hapa sehemu ambayo tulikuwa tunakaa waandishi zamani, ambayo sasa hivi itakuwa ni kaa sehemu ya mashabiki, na hapo juu nimekuonyesha sehemu ambayo itakuwa ni maalum kwetu sisi waandishi kujidai. Mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Hakika nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maboresho haya ambayo wameyafanya. Hakika sisi wa Tanzania tuna kitu kikubwa sana cha kujivunia. Waswahili tunasema mgeni karibu mwenyeji apone, na kweli mwenyeji amepona kwa sababu amekuja African Football League, mwenyeji amepona kwa sababu ya marekebisho ya uwanja. Tumepewa uwenyeji wa AFCON 2027, nako utakwenda kushuhudia mambo mengi makubwa, viwanja vipya vikijengwa. Hii ni Kishamba TV kama kawaida. Sisi tunakupitisha kila kona ya sehemu ambayo michezo inazungumzwa. Leo hii tulikuwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kesho tutakuwa kwingine. Langu jina ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Tukutane hapa Benjamin Mkapa tarehe 20. Kivumbi kitawaka. Ni Mwarabu lakini pia ni Mswahili kutokea hapo mitaa ya Kariakoo. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club watakuwa wanaiwakilisha Tanzania, Afrika Mashariki na Waswahili wote kwa ujumla kunako michuano ya African Football League. Endelea kufuatilia Kishamba TV, tunakupenda sana.